Zanzibar.
Na kutoka Zanzibar ni jijini Dar es Salaam ambapo wananchi wake leo wamejumuika na baadhi ya viongozi wa kada mbalimbali katika kumbukumbu ya miaka 17 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, ambapo wametoa wito kwa wananchi kuendeleza misingi ya uadilifu na uzalendo katika kuutumikia umma.
Baadhi ya viongozi hao akiwemo naibu waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na mafunzo ya ufundi Mhandisi Stella Manyanya, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi na mkuu wa wilaya ya Kigamboni Hashim Mgandila wamesema wananchi wanapaswa kuwa mstari wa mbele katika kuwafichua baadhi ya viongozi na watumishi wa umma wanaokiuka misingi ya utumishi ili wachukuliwe hatua. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Kati tofauti, baadhi ya viongozi wa ngazi tofauti wamejumuika na wananchi jijini Dar es Salaam katika kumbukizi ya miaka 17 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na kutoa wito kwa wananchi kuwa mstari wa mbele katika kuendeleza maadili na uzalendo katika kutumikia taifa.
Hatuna budi kumpongeza rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa hatua anazochukua za kuwawajibisha watumishi wasio waadilifu na kuturudisha kwenye tabia ya kutekeleza majukumu yetu kwa uadilifu na nidhamu.
Kutoa rai kwa vijana wenzangu, kwanza ni kuenzi mafundisho ya Mwalimu kwa kuhakikisha tunakuwa waadilifu katika nafasi zetu, tunachapa kazi, lakini tunakemea rushwa. Ila pili ni kujenga moyo wa kujitolea na kuwa wazalendo, kutumia nafasi zetu kwa maslahi ya umma, kutotumia vyeo vyetu na nafasi zetu kwa maslahi binafsi.
Tunafanya kuwakumbusha wananchi jukumu la wao kujitoa katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Maanake naamini Tanzania ina changamoto nyingi, na tukikaa tukisema tunasubiri serikali kuu, tukisema tunasubiri manispaa yetu tuletee fedha kwa ajili ya ujenzi, naamini hatutafika leo.
Nao baadhi ya wananchi na wataalamu mbalimbali wametoa maoni yao katika siku hii ya kumbukumbu ya miaka 17 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere.
Maadili yetu ni yale yale ya Kitanzania. Kwa hiyo mimi na hakika viongozi wa vyama vyote tukiamua sisi kwamba jamani, tunataka maadili ya Kitanzania yafanane hivi, tutaishi kwa amani sana. Kuongoza ni kupishana vijiti.
Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kina historia ya kuwa kitovu pekee cha kufundisha maadili kwa viongozi wa umma hasa kipindi cha mfumo wa chama kimoja. Itakumbukwa kuwa mwaka 1972 Mwalimu Nyerere kwa mamlaka aliyokuwa nayo aliagiza chuo kifundishe Azimio la Arusha kwa viongozi wa chama na serikali. Na hapo chuo ndipo kilipoanza kubadilika na kuwa cha mafunzo ya uongozi na siasa.
Katika kuenzi siku hii maarufu kwa jina la Nyerere Day, baadhi ya wananchi wamejitokeza kufanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali.
Kila siku tunajitahidi tunafanya usafi maeneo tofauti, lakini tumeona sisi makaburi yanasahauliwa sana.
Sisi kama jamii, akina mama na wanajoga, tumeamua kuangalia usafi sehemu za makaburini, kwa sababu kila siku watu huwa tunafanya usafi sehemu nyeupe.
Saumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.
Na mtungali katika kumbukumbu.